Labda kwenye masikio ya wengi sana inasema why Lake Energies. Tumekuwa tukijulikana kwa muda mrefu kama Lake Oil. Lakini Lake Oil kuna sister company nyingi, so tunazalisha mafuta ya vilainishi, tuna lubricant, tuna gesi, ni one stop shop ya upande wa energies. Kwa hiyo tukasema kwamba tu combine the entire portfolio tuwe kitu kimoja, na sasa hivi tunaitwa Lake Energies. Katika safari hii ya Lake Energies kwa nini tunajiita Lake Energies? Tuna nia tatu kubwa. Moja ni kumsogelea Mtanzania karibu zaidi. Kwa sasa sisi ndo tuna vituo vingi Tanzania, tuna vituo 139. Tunapofunga mwaka huu tutakuwa na vituo 140. Kwa hiyo ukiangalia hiyo safari ya vituo 140 maana yake ni nini? Ni maana kwamba kila mkoa tupo, na hiyo ni guarantee, na kila wilaya tupo. Ifikapo mwaka ujao vile vile tutaongeza namba yetu, tuta kudouble namba ya vituo vyetu. Lakini vile vile sasa pamoja na kumfikia Mtanzania karibu zaidi, huyu Mtanzania labda tumpe na option zaidi. Option zaidi ni nini? Option ya malipo, option ya huduma. Na katika option ya huduma tukasema kwamba nani ni strategic na right partners na kwenye ukubwa wetu huu wa vituo 140. Ukiangalia kulia na kushoto tukamwona Vodacom. Na Vodacom sio kwa njia hiyo tu, Vodacom amekuwa akibadilisha maisha kila siku kwa Mtanzania. Amemletea Songesha, leo anamwambia chomoka. Kama sasa katika hilo lote tukasema kwamba I think wateja wetu wanahitaji huduma iliyo bora, na huduma iliyo bora tunahitaji partner aliye bora, and that is Vodacom. Ndio maana wote tuko mahali hapa. Kwa naomba nishukuru sana management ya Vodacom na M-Pesa in general. Karibuni sana Lake Energies, na hii partnership ni mwanzo tu. More to come, and strategically wise we are going to offer more to our customers in terms of the product, in terms of the pricing. Kwa Tanzania ukiangalia kwa ukuaji wa ugumu wa maisha kila siku, sisi Lake Energies tuna imani moja, Mtanzania anahitaji affordability. Not affordability kwa upande kwamba mradi apate, but affordability kwa vile vile bidhaa iliyo bora. Kwa hiyo tunampa mafuta bora kwa bei bora na partner aliye bora ambayo ni Vodacom. Katika msimu wa sikukuu sisi tumefanya mawili makubwa. Moja kabisa ndio kwa sababu tuko hapa, ambao ni hii cashback campaign ya Vodacom, ambao akilipa anapata cashback. Na vile vile tukasema hapana, kumuongezea yule mtu nguvu ya kwamba kama anakwenda Mbeya, anakwenda Moshi, anakwenda Arusha, kila akilipia kwa M-Pesa, kama ananunua diesel atapata discount ya shilingi 70. Na kama analipia mafuta ya petroli kuanzia leo atapata discount ya shilingi 50. Kwa hiyo ukiangalia kwamba pamoja na ile ya Vodacom ana extra discounts ambazo zitamsaidia msimu huu kumuongezea unafuu na kumuongezea mwendo zaidi. So this is what we call pay less and go for more mileage. Na asante sana Vodacom kwa kuangalia wateja wetu na Watanzania kwa ujumla. Naomba niwashukuru sana waandishi wa habari kwa hili. Karibuni sana Lake Energies. Imekuwa ni safari ambayo is quite interesting kwa wateja wetu, kwa Watanzania kwa ujumla. Tunachokiahidi kwa partnership hii ni mengi yajayo na yanafurahisha. Karibuni sana Lake Energies.
Kupitia ushirikiano huu, ukiachana na kuwezesha malipo, wateja wetu watarudishiwa kiasi cha 10% cha gharama za mafuta pindi watakaponunua ama watakapolipa mafuta kwenye vituo vyote vya Lake Energies kwa siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hiki kiasi ambacho tutakuwa tunawarudishia kitaanza kuanzia wakati huu wa msimu wa sikukuu, lakini kitaendelea pia msimu wa Januari. Wote tunaelewa kwamba ni kwa namna gani Januari inasifika kuwa mwezi dume, lakini Vodacom M-Pesa pamoja na Lake Energies hatujawaacha bure wateja wetu. Tutahakikisha kwamba tuko nanyi kwa sapoti kwenye msimu wote huu wa sikukuu kuelekea Januari mpaka itakavyoisha. Kwa furaha kubwa ningependa kutangaza kuwa madereva na wamiliki wa vyombo vya moto pale ambapo watakuwa wananunua mafuta kwenye vituo vya Lake Energies watapata mkopo kupitia fursa ya Chomoka. Na labda nikielezea kidogo Chomoka kama neno lenyewe Chomoka lilivyo, ni kwamba sisi M-Pesa na Lake Energies tumechukua stress zote, tumechukua Ule msongo wa mawazo ambao unaupata pale ambapo unakuwa unatamani kutoka sehemu moja kwenda nyingine na huna mafuta. So sisi tunachofanya ni kwamba tunakupa wewe mkopo wa mafuta, tunakwambia chomoka kutoka ulipo kwenda sehemu ambayo unataka kwenda. Wateja wanachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye sehemu ya lipa kwa M-Pesa, kuingiza lipa namba ya kituo cha Lake Energies, and then kama huna hela za kutosha utapata push ya kukutaka wewe kuendelea kufanya malipo kulingana na kiasi kile ambacho umepewa katika mkopo wako. Labda kidogo tu ni kwa namna gani ambapo unaweza kujenga kiasi chako ambacho unaweza kukopa. Ni pale tu ambapo utakuwa unaendelea kufanya miamala mingi na M-Pesa, hapo ndo utakuwa unajijengea wewe uwezo wa kuweza kupata kiwango kikubwa cha kukopa. Wataalamu wanaita credit worthiness. Ili uweze kuipata hiyo lazima uwe mtumiaji wa M-Pesa sana, itakupa wewe kiwango kikubwa ambacho unaweza kukopa.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.